Naongea. Kwanza, asante sana kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Na mimi nataka kuambia watu wa South Bukusu Ward, mwezi wa 9 na launch kampeni yangu kirasmi kule nyumbani, kiti cha MCA. Mimi nataka kusema hivi, kwanza nachukua nafasi hii kusema kuwa ya kwamba tumefanya kazi mzuri, nchi hii yote imesimama. Hata baba yenu leo alishindwa kwenda Kamukunji. Na mimi nataka kusema hivi, historia imeandikishwa. Yule mtu alikuwa anasema left right, watu wanaenda. Leo hatuendi ng'o. Alikuwa kule Serena akitoa press kama kawaida. Hebu jipigie makofi kidogo wananchi. Tuko kwa maandamano. Sisi kama wananchi, sisi tunapigania usawa wa nchi hii. Wale wengine ambao walikuwa wanapigania wakaleta demokrasi, hatukatai walileta demokrasi, lakini hao watu ndio wanaungana na wale watu wa kuua wananchi, alafu wanakuja kutuambia walipigania demokrasi. Eh? Mimi niko kwa mada ndani ya maandamano.
Na wewe ndio unakuja nayo.
Niko ndani.
Mada ni tatu.
Sawa ya maandamano.
Tunaongelea Gen Z ya Gen Z.
Ya Gen Z ya maandamano.
It's just simple question. You know, order. Order, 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 order. Order, order, order. We, order. Order hapo hivyo, order, order. Dennis ameanza vizuri, nikaachana na yeye. Ameanza na introduction. Deno nimerudia hapa na nikasema mada ni tatu. Mada tatu, mada ya kuosha IEBC, ya maandamano kama unaona ina Gen Z inaongezeka ama inapungua, alafu agenda ya Gen Z ni gani?
Asante.
Hizo tu.
You know, sawa, nimesikia, sitaji mzee mahali.
Sasa hapo sijasikia mada ya Raila hapo.
Sitaji. Sasa mnyamaze basi.
But order, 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 order.
Unajua I'm a creative man, I'm a
What is this?
Speaker, we have just discussed this thing right now.
creative man.
Because they know there are very many people who want to talk here. You cannot come here, start your own debate, and you now want to propel it to another level. I think we have just discussed this.
Si nimeagree.
You cannot, that one cannot be allowed.
It's okay, I have agreed.
It is either, Mr. Speaker,
We, bwana, we, tulia pale, tulia, tulia pale. We, bwana, mkiendelea hivyo, mimi nitaambia tena rudi pale. Order, kwa sababu mtu wa kwanza nimemsamisha hapa. Hapana. Tena enda kwa mada.
Mimi naingia kwa mada. Mimi nataka kusema hivi wananchi, na tusikizane hapa. Tunaongea story ya Gen Z, si ni ukweli? Na lazima I want to be creative. You must be clever. And I'm trying to be creative. Sisi tukiongea story ya Gen Z, we are talking about the picketing of today. So wacha kupiga kelele my friend. Mimi wacha niwaambie, Gen Z wa leo walifanya kazi mzuri. Na kazi ambayo walifanya, sisi hatukuwa tunataka tuuawe, kitu ya kwanza. Tukahakikisha kuwa ya kwamba Kenya hii, hata ule mwenye anatuambia alipigania demokrasi aendi hata Kamukunji na kuenda. Hey! Ama namna gani? Sasa mimi nataka kuambia nyinyi wananchi, sisi nimemuona baba yetu ambaye mimi nampenda amepigania demokrasi, sawa, na amesema mzuri, akaweka details wale watu walipigania demokrasi. Saa hii wakati ya wale watu walipigania demokrasi umeisha.
Order, order.
Saa hii ni wakati yetu kupigania demokrasi.
Deno, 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 Deno.
Yeah?
The last chance. Deno, kama utaongelea vitu tatu, mimi nitakwambia nimemaliza.
Sawa, nimekubali. Tunapigania demokrasi, tunapigania demokrasi ya nchi hii. Kitu ya kwanza ambayo sisi tunapigania, kitu ya kwanza ni employment kwa hawa watu ambao wamejaa hapa na wana kazi.
Si unajua tumeinterrupt.
Kitu ya pili ambayo tunapigania, education in this country is very expensive.
We are fighting for you. Upeleke mtoto wako shule na umpe tu chakula, aende asome na aende nyumbani. Nyinyi mnasikia hiyo maneno? Sasa mimi nataka kuambia namna hii wananchi, harakati ya kukomboa nchi hii hamtasimamisha. Nimesikia mnasema sijui pati zingine ndio kulikuwa na maandamano, kwani Bungoma kulikuwa ni Mount Kenya? Mimi nataka kuambia wale watu ambao wameleta magunzi kule CBD, sisi tunawajua ni wale watu wa ODM, lakini mimi nataka kuhakikishia kuwa ya kwamba safari ya kukomboa nchi hii hata broka hatasimamisha. Asanteni.